Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii.
Tumepewa nishani za aina ya nne. Nishani ya kwanza ni nishani ya Muungano, lakini kuna nishani ya utumishi uliotukuka, na nishani ya tatu utumishi wa muda mrefu, lakini nishani ya nne utumishi wa muda mrefu lakini na tabia njema. Kwa hiyo wamepata maafisa wengi, askari na maafisa 1781. Niweze kutoa shukrani nyingi kabisa za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututunuku nishani mbalimbali kwa maaskari na maafisa uhamiaji wa idara ya uhamiaji. Kwa kweli hii ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua kazi yetu, kwa mchango wetu kwa taifa. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia na tunamshukuru sana. Na wito kwa maafisa na askari wenzangu wa idara ya uhamiaji, kwa heshima hii tusiipoteze, tuweze kuendelea kufanya kazi kwa juhudi kabisa na kwa weledi. Na tunaona nchi imefunguliwa, tuna wageni wengi sana wanaingia nchini. Kwa hiyo tufanye kazi kwa weledi na tunaongeza bidii ya customer care, lakini pia kuweza kufanya mazingira yawe mazuri kwa wafanyabiashara, watalii, wawekezaji kuongezeka nchini ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli hatuna maneno mazuri kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya kumuombea afya njema ili aweze kuendelea kutuongoza.
Naitwa Kamishna Gerard Kihinga. Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweza kutunukia nishani hizi. Sisi kifupi ni kwamba tunamwahidi tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, tutahakikisha tunaitumikia taifa hili kwa akili zote, nguvu zote na uwezo wote. Pia tutasimamia watumishi walio chini yetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi hii katika maono yake ya zile R4 anafikia kwenye malengo yake. Sisi tutamsupport kwa
Kamishna Msaidizi Angela Matthew Shija. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa upendeleo mkubwa aliotufanya katika majeshi ya ulinzi na usalama na kututunukia hizi nishani mbalimbali, nishani za nidhamu, nishani za utumishi uliotukuka, nishani za tabia njema, yani nishani nyingi tumetunukiwa. Tunashukuru sana, hii imekuwa chachu kwetu katika utendaji, ametupa motisha kubwa na tunaahidi kwake tutafanya kazi kwa uadilifu na jitihada zote zinazotakiwa ili kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dunia nzima.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Mwandamizi Elizabeth Mzimya, ni naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini na kututunukia nishani hizi, ikiwa nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya Muungano.
Jamani, naomba tuweze kuharakisha kidogo, afande General ana ratiba zingine.
Tunachoahidi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa nguvu zaidi.
Inaombwa kila mtu aweze kubeba kiti chake na wale viongozi waandamizi viti vyao vitabebwa na askari kuweza kupandisha juu. Zoezi la kupandisha viti lifanyike sasa hivi ndani ya interval ya dakika 15 20 tuweze kumwita afande aweze kuanza kikao chake.
Hii ni hamasa pia kwa walio chini yetu, kwa sababu kutunukiwa nishani sio kitu kidogo. Lazima uwe umeonyesha utumishi wa pekee. Kikubwa zaidi, uaminifu, uadilifu, kufuata sheria za idara pamoja na za nchi. Hivyo basi, kwa walio nyuma yetu na wengine ambao hawakubahatika kupata nishani hizi, tunawatia moyo watufuate na wafanye labda zaidi ya sisi. Miaka bado ipo, kama watafuata sheria za nchi, uadilifu, tunaamini mwaka ujao Mheshimiwa Rais atawaona pia watatunukiwa. Kwa Kusema hayo, naomba nirudie tena, asante sana Mheshimiwa Rais kwa kututunukia nishani hizi sisi jeshi changa la uhamiaji Tanzania.